Karibu sana.
Asante. Asante sana, naomba ni wasalimu wote mahali popote mlipo.
Tunashukuru.
Naomba nitoe heshima zangu kwa Sheikh Mohamed Said na nimpongeze Sheikh Mohamed kwa kuendelea kutusomesha kwa kweli. Maanake kazi ambayo amekuwa anaifanya muda mrefu sana katika mazingira magumu kabisa, katika mazingira ya hatari, hajachoka, ameendelea kuifanya na anaifanya vyema sana. Na hiyo kazi ni kazi ya kutufundisha historia yetu, kwa sababu wengi wetu sana tumejazwa ujinga sana katika mashule tulikopita. Tumejazwa ujinga tukiaminishwa kwamba hiyo ndiyo historia ya nchi yetu. Sasa Sheikh Mohamed kwa muda mrefu sana amefanya kazi ya kutuondoa katika huo ujinga, na naomba nimtambue kwa hilo. Sasa mimi nataka nizungumze na mimi kidogo juu ya uhuru. Uhuru na baada ya miaka 60. Leo asubuhi nimeandika waraka niliouita kuwa ndio salamu zangu za siku ya uhuru. Na huu waraka nilianza kuandika juzi, na kichwa chake cha habari ni swali tarehe 9 Disemba ni nini kwetu? Tarehe 9 Disemba ni nini kwetu? Sasa kwa mnaofahamu historia ya mapambano ya Waafrika, mapambano ya watu weusi duniani, na hasa mnaofahamu historia ya Marekani na mapambano ya Waafrika wa Marekani ya kuwa huru kutoka kwenye utumwa na baadaye mapambano ya karne iliyopita, utafahamu kwamba hicho kichwa cha habari nimekikopa kwenye hotuba ya mtu anayeitwa Frederick Douglass. Frederick Douglass alikuwa ndiye mpigania haki wa kwanza, nafikiri nikisema wa kwanza na maana kwamba kiongozi wa kwanza aliyejulikana wa harakati za watu weusi kuondokana na utumwa, aliyejulikana ndani na nje ya Marekani alikuwa Frederick Douglass. Sasa Frederick Douglass aliandika hotuba ya kuadhimisha miaka 76 ya uhuru wa Marekani. Mnafahamu Marekani ilitangaza uhuru wake tarehe 4 Julai 1776. Kwa hiyo tarehe 4 Julai 1852 Frederick Douglass alialikwa na jumuiya ya kina mama waliokuwa wanaharakati wa kupinga utumwa wa Rochester, Marekani, New York, kwenda kuwahutubia siku ya sikukuu ya kuadhimisha miaka 76 ya uhuru wa Marekani. Na hotuba yake ni maarufu sana.
Inaitwa What to Us is the 4th of July. What to the slave is the 4th of July. Hii tarehe 4 Julai kwa mtumwa ni kitu gani? Kwa hiyo waraka wangu wa leo nimekopa hicho kichwa cha habari kutoka kwenye hotuba maarufu sana ya Frederick Douglass. Kwetu sisi tarehe 9 Disemba ni kitu gani? Sasa nimeuliza swali hilo kwa sababu ifuatayo. Uhuru wa Tanganyika ulipiganiwa kwa sababu fulani. Waliodai uhuru walikuwa na sababu fulani. Uhuru ulipopatikana hiyo tarehe 9 Disemba miaka 60 iliyopita, walizisema hizo sababu. Hizo sababu za kupigania uhuru sio kwamba hazijulikani, zinajulikana kwa sababu zilisemwa wakati wa kudai uhuru na kwenye hiyo siku ya uhuru yenyewe. Na nauliza, je, tarehe 9 Disemba ni kitu gani kwetu? Kwa sababu hoja yangu ni kwamba zile sababu za kupigania uhuru, zile ideals au misingi ya uhuru imesalitiwa miaka 60 baadaye. Imesalitiwa katika kipindi cha baada ya uhuru, ile misingi ya uhuru ilisalitiwa. Kwa hiyo tarehe 9 leo, miaka 60 baadaye, mtu anayefahamu hiyo misingi yetu ya uhuru ilikuwaje atanielewa nikiuliza hivi tarehe 9 Disemba ina maana gani tena? Ni kitu gani tena? Ni kitu gani tena kwetu? Hiyo misingi ilikuwa ipi? Hiyo misingi ya kupigania uhuru ilikuwa ipi? Sasa jibu lake lipo katika hotuba ya Mwalimu Nyerere. Ilikuwa ipo katika hotuba ya Mwalimu Nyerere aliyoitoa tarehe 1 Mei mwaka 1961. Tarehe 1 Mei 1961 ndio siku ambayo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliteuliwa kuwa waziri mkuu wa Tanganyika. Kabla ya tarehe 1 Mei 61, Mwalimu Nyerere alikuwa chief minister, alikuwa waziri kiongozi, na alikuwa waziri kiongozi baada ya uchaguzi mkuu wa tarehe 30 Agosti 1960 ulioipa TANU viti vyote kasoro kimoja katika bunge la kwanza la lililotupelekea kwenye uhuru. Kwa baada ya uchaguzi ule, Nyerere akaunda serikali, lakini alikuwa chief minister, hakuwa prime minister. Mwenyekiti wa baraza la mawaziri alikuwa Governor Richard Turnbull. Tarehe 1 Mei 1961 ndiyo serikali yote ikawa ya Julius Kambarage Nyerere kama prime minister, na ndivyo anavyosema katika hiyo hotuba yake kwamba sasa mimi ni waziri mkuu Na mawaziri wote waliopo kwenye serikali yangu, kwenye serikali hii nimewateua mimi. Ilikuwa ni miezi 7 na kama wiki moja hivi kabla ya tarehe 9 Disemba. Sasa kwenye ujumbe wake Mwalimu Nyerere anasema kama sababu za kupigania uhuru, anasema kwamba kwa muda wote ambao TANU imefanya harakati za kupigania uhuru wetu, tumejenga mapambano yetu ya uhuru kwenye imani juu ya usawa na utu wa binadamu wote ambao umeelezwa katika tangazo la haki za binadamu la dunia. Tumekubaliana kwamba taifa letu litakuwa taifa la watu huru na litakuwa taifa la raia huru na walio sawa, na kila mtu atakuwa na haki na fursa, atakuwa na haki sawa na fursa ya kujiendeleza yeye na kuchangia kwa kadri ya uwezo wake katika maendeleo ya jamii yetu. Hayo maneno ya Mwalimu Nyerere. Kwenye Kiingereza, all the time that TANU has been campaigning for Uhuru, we have based our struggle on our belief in the equality and dignity of all mankind and on the Universal Declaration of Human Rights. We have agreed that our nation shall be a nation of free and equal citizens, each person having an equal right and opportunity to develop himself and to contribute to the maximum of his capabilities to the development of our society. Na Mwalimu akaongeza kwamba kwenye hili hakuna kitu, haya ni maneno yake, hakuna kitu chochote kitakachomuondolea mtu haki zake kama mmoja wa jamii aliye sawa, kama mmoja wapo wa watu katika jamii aliyeko sawa. Nothing could take away from a man his own rights as an equal member of the society. Sasa kwangu mimi, na nimeangalia kwenye matamko mengi sana ya kipindi hicho cha uhuru, kwangu mimi hizi ndio zilikuwa founding principles za uhuru wetu. Founding principles za uhuru wetu ni imani kwamba namba moja, kuna equality, usawa, dignity, utu na equal rights. Na nini hizo equal rights as based on the Universal Declaration of Human Rights. Haki, usawa, utu, haki. Hizo ndio founding principles za uhuru wetu. Ndio maana katika nembo ya taifa la Tanganyika, hii mnayoita bibi na bwana, katika nembo ya taifa la Tanganyika, maneno yaliyopo kwenye nembo ya taifa la Tanganyika ni uhuru na umoja, freedom and unity. Na ndio maana maneno yaliyopo katika Mungu Ibariki Afrika, wimbo wetu wa taifa, kwenye wimbo wetu wa taifa kuna mahali tunamuomba Mungu, Mungu dumisha uhuru na umoja, safeguard our unity, our freedom and unity. Na ndio maana katika matamko karibu yote ya serikali na viongozi wake ya miaka ya mwanzo, yalikuwa hukosi neno uhuru. Uhuru na kazi. Tufanye kazi lakini tukiwa watu huru. Uhuru na maendeleo. Tunataka maendeleo lakini tukiwa watu huru. Kila mahali katika matamko makubwa na katika kauli mbiu za viongozi wetu za miaka ya mwanzo, uhuru iko kila mahali. Na ni kwa sababu uhuru, haki na usawa ndio founding principles za uhuru wetu, za madai yetu ya uhuru. Sasa wengi tunafahamu kauli ya Mwalimu Nyerere ya tutaweka mwenge mlima Kilimanjaro, tutawasha mwenge na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro ili uangaze nje ya mipaka yetu, upeleke upendo mahali penye chuki, upeleke hope, matumaini mahali ambapo hapana matumaini, na upeleke heshima mahali ambapo pamejaa dharau. Hiyo ni rendering nyingine, ni kauli nyingine ya kile kile. Uhuru, mahali ambapo hakuna uhuru hakuna upendo. Mahali ambapo hakuna uhuru hakuna matumaini. Mahali ambapo hakuna uhuru pana dharau. Mahali ambapo hakuna usawa hakuna upendo. Mahali ambapo hakuna usawa hakuna matumaini. Na mahali ambapo hakuna usawa hakuna heshima, kuna dharau. Na hivyo hivyo haki. Kwa hiyo hata hayo maneno ya Mwalimu Nyerere juu ya mwenge mlima Kilimanjaro ya tarehe 22 Oktoba 1959, by the way, si maneno ya uhuru haya. Haya ya mwenge ni ya mwaka 59 Oktoba. Sasa hizo ndio founding principles za uhuru wetu. Sasa swali ni je, bado hizo founding principles ndio principles za uhuru wetu miaka 60 baadaye? Bado misingi yetu ni uhuru, usawa na haki? Jibu lake, kama tunataka kuwa wa kweli, jibu lake ni hapana. Jibu lake ni kwamba tumeacha kwa muda mrefu sana, tumeondoka kwenye hiyo misingi ya uhuru wetu. Na kwa ufahamu wangu tuliondoka mara tu baada ya uhuru kwa kweli, kwa sababu tumepata uhuru mwaka Desemba 9, 61, Desemba 9, 62 tukawa jamhuri, na kwenye jamhuri tukalimbikiza madaraka yote ya wananchi na ya vyombo vyao, tukayalimbikiza kwenye mikono ya rais. Mwaka 62 huo huo tukapitisha sheria ya kuweka watu kizuizini, sheria iliyomruhusu rais kuweka watu kizuizini, na alirithi mamlaka ya gavana yaliyokuwa ya kudeport watu mahali na kuwapeleka vijijini huko na wapi. Kwa mwaka 62, mwaka wetu wa kwanza wa uhuru, tulianza kuondoka kwenye misingi ya uhuru. Mwaka 64 tukaingizwa kwenye muungano bila kuulizwa na bila ridhaa yetu.
Wazanzibari wanapenda sana kusema, na wako sahihi, wanapenda sana kusema kwamba wao hawakukubali muungano. Baraza la Mapinduzi halikuridhia muungano. Ukweli ni kwamba hata Tanganyika vile vile, tukiacha formalities, hata Tanganyika vile vile hatukuulizwa juu ya muungano. Mambo ya kuunganisha nchi yalifanywa kwa siri kubwa na Mwalimu Nyerere, wanasheria wake wale Waingereza wale kina Roland Brown, na waziri wake wa usalama wa taifa Bhoke Munanka, na pengine watu wawili watatu wengine. Makubaliano ya muungano yakasainiwa tarehe 22 Aprili kwa siri kubwa. Tarehe 25, tarehe 24 mwezi, siku mbili baadaye, bunge la Tanganyika likaitishwa kwa hati ya dharura kesho yake Jumapili tarehe 25, Jumamosi tarehe 25, na kuambiwa litoe ridhaa ya hati za makubaliano ya muungano. Kulikuwa na muda gani wa debate under certificate of urgency? Swala likipelekwa bungeni under certificate of urgency, hakuna mjadala, hakuna muda wa debate. Kwa hata sisi wa Tanzania tuliingizwa kwenye muungano bila kuulizwa na bila kutoa ridhaa, na Tanganyika ikapotezwa katika ramani ya dunia sawa na Wazanzibari. The only difference, tofauti iliyopo kati ya sisi wa Tanganyika na Wazanzibari ni moja tu, kwamba Baraza la Mapinduzi la Karume halikutoa hiyo ridhaa ambayo bunge la Tanganyika liliitoa ndani ya masaa 24 kwa sababu halikupewa muda wowote wa kujadili muungano. Hiyo ndio tofauti pekee. Baada ya muungano tukaingizwa katika mfumo wa chama kimoja cha siasa mwaka 65 kwa amri ya TANU, na baada ya hapo tumetawaliwa kwa mfumo wa chama kimoja kwa miaka 25 mpaka tulipoingia katika mfumo wa vyama vingi vya siasa. Na hata baada ya kurudi kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa, tumeshuhudia katika hii miaka 30 jinsi ambavyo nchi yetu imekuwa inaendeshwa kwa mabavu, kwa kutumia nguvu za kijeshi. Chaguzi zetu limekuwa ni swala la vita, ni swala la chaguzi kuvurugwa kwa nguvu za kijeshi, za mapolisi, za usalama wa taifa, za magari ya deraya. Kwa hiyo tumeondoka kabisa katika ile misingi ya usawa, equality, dignity, rights. Tumeondoka kabisa. Ndio maana ukiangalia hata hotuba za viongozi wetu siku ya uhuru kama jana na leo, hotuba ya rais juu ya uhuru, hakuna mjadala wowote juu ya equality, dignity, freedom. Badala yake kuna orodha ndefu ya mambo ambayo yamejengwa, miradi ambayo imejengwa tangu uhuru. Kwa sherehe za uhuru zimekuwa ni kufanya hesabu ya miundombinu ambayo serikali imeijenga. Tumejenga vyuo vingapi? Tumejenga hospitali ngapi? Tumejenga barabara ngapi za lami? Tumejenga nini ngapi? Tumefunza watu wangapi? The founding principles za uhuru, misingi yetu ya uhuru ilikuwa equality, dignity, rights. Haikuwa majenzi ya miundombinu wala majenzi ya hiki au kile. Na haikuwa hivyo. Mwalimu Nyerere alieleza vizuri sana. Nimalizie ili tuendelee na mjadala. Mwalimu Nyerere alizungumzia hii habari ya majenzi ya miundombinu, na alisema mwenyewe miundombinu sio maendeleo. Maneno yake Mwalimu Nyerere yaliyopo kwenye makala aliyoandikia Halmashauri Kuu ya TANU tarehe 16 Oktoba 1968, Uhuru na Maendeleo, iko kwenye kitabu chake cha jina hilo hilo, Freedom and Unity. Kwenye ile makala Mwalimu Nyerere anasema hivi: maendeleo maana yake ni maendeleo ya watu. Barabara, maneno yake hayo, barabara, majengo, ongezeko la uzalishaji wa mazao na vitu vingine vya aina hiyo, hayo sio maendeleo, hizo ni nyenzo tu za maendeleo. Sasa Mwalimu Nyerere anasema maendeleo ni nini? Kwanza yuko very clear, alikuwa absolutely clear kwamba maendeleo yanategemea uhuru. Development depends upon freedom. Hayo maneno yake. Na kwa tafsiri yake uhuru, Mwalimu Nyerere, uhuru huo ambao maendeleo yanautegemea ni pamoja na uhuru wa mtu binafsi, yaani uhuru wa kuishi kwa utu na usawa na watu wengine, uhuru wa kusema na kutoa maoni, uhuru wa kushiriki katika kufanya maamuzi yote yanayohusu maisha yake, na uhuru wa kutokukamatwa hovyo kwa sababu tu umemkosea mtu mmoja mwenye mamlaka. Na Mwalimu Nyerere alimalizia kwenye hoja hiyo, alimalizia kwa nguvu kabisa kwa kusema raia wa Tanzania hawawezi wakasemwa kwamba wako kweli huru mpaka hapo vipengele hivi vyote vya uhuru vitakapokuwa vimehakikishwa. The citizens of Tanzania cannot be said to be truly free until all these aspects of freedom are assured. Sasa leo hii tuko huru kiasi gani au tumeendelea kiasi gani kama tukiangalia hivi vigezo vya maendeleo alivyovisema Mwalimu Nyerere miaka mingi hiyo iliyopita? Ndio maana nimesema kwamba ile misingi ya uhuru imekuwa imesalitiwa kwa muda mrefu sana. Na kwa sababu hiyo, na wote tunaona, wote ni mashahidi wa mambo yanayoendelea. Tunasherehekea miaka 60 ya uhuru, lakini kiongozi wa chama kikuu cha upinzani yuko magereza kwa sababu ya kudai katiba mpya. Tunasherehekea miaka 60 ya uhuru, lakini makamu mwenyekiti wa kiongozi huyu aliyeko gerezani yuko uhamishoni kwa sababu ya jaribio la kumuua. Tunasherehekea miaka 60 ya uhuru, lakini mamia ya watu wetu wako gerezani, magereza mbalimbali, kwa sababu za kisiasa, kwa sababu ya kutoa maoni yao ya kisiasa. Na watu wengi wanateswa, wameteswa, wameuawa, wametekwa nyara, wamenyang'anywa mali zao kwa nguvu, wamefunguliwa makesi ya uongo. Yote hii katika hii miaka 60 inathibitisha kwamba hatuko huru. Tumeondokana na hiyo misingi ya uhuru wetu. Ndio kusema kwamba sasa tuna wajibu wa kujirudisha, wa kuhakikisha kwamba tunarudi katika hiyo misingi ya uhuru wetu. Equality, usawa wa binadamu; dignity, watu wote watendewe mambo kiutu kwa sababu ya utu wao, na vile vile justice and rights, haki. Nawashukuru, naomba nimalizie hapa kwa sasa.
Asante sana Mr. Tundu Lissu kwa maelezo yako mazuri na umetupitisha pia kwenye historia kwa kutuanzia na uzuri umesema kwamba umeandika wewe waraka au maelezo yako ya kuuliza tarehe 9 Disemba ni nini kwetu. Na hayo umesema umeadopt kupitia kwa Mr. Freedom Frederick Douglass ambaye ni mpigania haki wa watu weusi huko Marekani. Asante, lakini pia kuna kitu ambacho ulizungumza, unasema Watanganyika kama ambavyo Wazanzibari wameingizwa kama kwenye chaka hivi kwenye suala la muungano, na ndio maana Watanganyika wanahoji, Wazanzibari wanahoji. Kwa sasa hivi, kwa sababu hakukuwa na mjadala na hilo, ndio discussion ambayo ipo sana, japokuwa tunaambiwa kitu kikikaa muda mrefu basi kinakuwa kwa sheria wanasema kwamba ndo kama kimekubalika, lakini kwa sasa tungeweza kusema kwamba hili suala la muungano limepelekwa kwa hati ya dharura, yani tungeweza kusema hivyo.
Sikiliza, nasikia da Salma,
Lakini naam.
very quickly kwenye hiyo. Muungano umekuwepo sasa, huu ni mwaka wa 57, au nakosea?
Sawa sawa.
Ukoloni ulikuwepo kwa miaka 80. Kwa hiyo kati ya muungano na ukoloni kipi kilidumu muda mrefu?
Ukoloni.
Wazee walikosea kudai uhuru kwa sababu ukoloni ulishakaa muda mrefu na kuzoeleka.
Hapana,
Hizi hoja ni za kipumbavu kabisa.
ndio wenye mamlaka anavyosema.
Wanasema hivyo, hii hoja za kipumbavu kabisa.
Sawa sawa.